Nikiwa naelekea kuhitimisha hotuba yangu, sasa nitumie nafasi hii kuelekeza mambo kadhaa kwa msisitizo ili utekelezaji ufanyike. La kwanza, kwa wizara yenyewe ya uchukuzi, simamieni ipasavyo Shirika la Ndege Tanzania ili kuhakikisha kwa uwekezaji huu mkubwa uliofanywa na unaoendelea kuboreshwa unaleta matokeo chanya na kuwa kichocheo cha ukuaji wa sekta nyingine mtambuka na uchumi kwa ujumla wake. Lakini la pili, watumishi wetu wa Shirika la Ndege Tanzania, ongezeni uzalendo na kila mmoja athamini kazi kubwa inayofanywa na serikali yetu kwa kuwafichua wale wote wenye nia ovu ya kuhujumu uwekezaji huu pamoja na kudhibiti upotevu wa mapato kupitia tiketi na mizigo kwenye maeneo yetu ya kufanyia mauzo. Tatu, viongozi na watendaji wa Shirika la Ndege, hakikisheni ndege zetu zinaendeshwa kwa tija kwa kufanya utafiti wa kutosha wa masoko kabla kuzipeleka ndege zetu. Lakini mbili, punguzeni kukatika katika kwa ruti za safari za ndege nchini ili kuleta matumaini makubwa kwa watumiaji wetu. Nne, viongozi na watendaji wa Shirika la Ndege, hakikisheni mikoa yote ya Tanzania inaunganishwa na safari za ndege, lakini muendelee pia kutafuta fursa za safari za kimataifa ili kuongeza fedha za kigeni. Agizo langu la tano kwa Wizara ya Uchukuzi tena, hebu muandae mpango wa kuongeza wataalamu wazalendo. Mbali ya kuwa sasa tunawapeleka chuo cha usafirishaji, endeleeni kubuni kupata vyuo vingine ndani ya nchi kwa ajili ya fani zinazohusika na ndege ili kupata matokeo mazuri ya usimamizi wa shirika letu. Sita, Mamlaka ya Usafiri wa Anga iongeze udhibiti wa usalama wa ndege kwa kuhakikisha kuwa wahudumu na wahandisi wawe na sifa za kuhudumu ndege za kimataifa. Na mwisho la saba, taasisi na wadau wote katika viwanja vyetu, hakikisheni mnashiriki kamilifu na kuwa sehemu ya mkakati wa kuimarisha huduma hii ya ndege usafirishaji ili kujenga kitovu cha safari za shirika la ndege hapa Tanzania na mashirika yote ya ndege yaliyosajiliwa Tanzania, sambamba na kukifanya kiwanja cha ndege cha kimataifa hiki cha hapa Dar es Salaam kushindana na viwanja vingine katika kuvutia abiria wengi. Mashirika makubwa ya ndege mengi ya kimataifa yanakuja hapa kwetu Tanzania. Mwisho kabisa, serikali itaendelea kuimarisha ofisi ya msajili wa hazina ili iendeleze kusimamia bodi na taasisi zake za kibiashara za serikali na kuhakikisha kwamba zinasimamia management kufikia malengo tunayotarajia kuyaona. Nimalizie kwa kuwapongeza sana viongozi na watumishi wote wa Wizara ya Uchukuzi, bodi ya wakurugenzi wa shirika la ndege, management ya watumishi wote wa ndege, lakini pia siwezi kuwasahau marubani na mafundi wote wa ndege zetu kwa kuifanya kazi hii ya usimamizi wa shirika hili kuwa la kusimamia maono ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa na mafanikio makubwa.
KM Online TV.